Imetimia siku ya kuyasema yaliyojificha katikati ya wapangaji na wenye nyumba. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Jaliwa TV. Msomaji ni mimi Majaliwa Isaka Jafeti Kidedea, na kwanza ni mtasari wake. Wapangaji milioni 1 wawasumbua wenye nyumba kwa ajili ya kulipa kodi. Wamama wenye nyumba wawasumbua wapangaji wa vyumba na nyumba. Na hatimaye wadada wataka kamseleleko kwa baba wenye nyumba. Wapangaji wa kiume mama wakazi huku wakiwasumbua na watoto wa mwenye nyumba. Habari kamili. Wapangaji wasiopungua bilioni 1 wawasumbua wenye nyumba kwa ajili ya kulipa kodi. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiona namna ambavyo watu wanaposumbua kulipa kodi huku wenye nyumba wakiwavumilia. Nilipokuwa nikizungumza na mmoja ambaye amempangisha mtu mmoja ambaye alikuja kupanga, amezungumza kuwa ni shida kweli, maana tunawavumilia mpaka tunachoka. Wenye nyumba, wamama wenye nyumba wawasumbua wapangaji wa vyumba na nyumba. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiona namna ambavyo wamama walivyo na wivu, huku wakiona maisha wapangaji yanavyoenda sawa kwao yakienda vibaya. Nilipokuwa nikizungumza na mama mmoja ameniambia kuwa huwa tunafanya hivyo kwa sababu huwa wao wanaishi maisha mazuri kuliko hata sisi tuliowapangisha. Hatimaye wapangaji wa kike wataka kamseleleko kwa wababa wenye nyumba. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiona namna ambavyo wadada wanapotaka kutumia miili yao kwa ajili ya kulipa kodi, huku wababa wakiwakataa na hatimaye kutimka katika hiyo nyumba. Nilipokuwa nikizungumza na mdada mmoja ambaye ashawahi kupanga nyumba na kufanya kazi hiyo, amezungumza kuwa alikuwa akimhitaji baba mwenye nyumba kwa ajili ya kufanya mapenzi ili ya kwamba asije kalipa kodi. Wapangaji wa kiume ambao hawajaoa wawasumbua wenye nyumba kwa ajili ya kulipa kodi. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiona usumbufu wao ulipokuwa ukiendelea. Nilipokuwa nikizungumza na mbaba mmoja ambaye alikuwa na watoto na akampangisha kijana mmoja, amezungumza kuwa amepata hasara ya mtoto ambaye alibidi aendelee na chuo huku akibebeshwa mimba na akizaa mara ya pili, maana hawajaacha hata kidogo. Mimi mwenyewe nimeona kwamba niliseme ili ya kwamba watu waone kwamba ni baya na waachane nayo ili ya kwamba tukaweze kuendelea na maisha mengine. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, na huo tena ndio muhtasari wake. Wapangaji wasiopungua bilioni 1 wawasumbua wenye nyumba kwa ajili ya kulipa kodi, na wamama wenye nyumba wawanyanyasa wapangaji wa vyumba na nyumba. Hatimaye wapangaji wa kike wataka kamseleleko kwa baba wenye nyumba. Wapangaji wa kiume wawasumbua wenye nyumba kwa ajili ya kulipa kodi. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka Jaliwa TV.